Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo amenipa neema ya kuwepo mahali hapa, amenipa neema ya kusema na watu wake. Si kwamba hawakuwepo wengine, lakini yeye alitamani iwe hivi ilivyo leo. Amen. Unaweza ukamgeukia jirani yako, unaweza ukamgeukia jirani yako ukamwambia maneno haya machache. Mwambie jirani, sijasikia jirani, jirani, kaa tayari, kaa tayari kwa kupokea. Amen. Unaweza ukachukua notebook yako, ukafungua na Biblia yako, ukashika na kalamu yako. Neno la leo linakwenda kwa kichwa, nguvu ya sadaka juu ya maisha ya mtu. Nguvu ya sadaka juu ya maisha ya mtu. Somo letu linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 na ule mstari wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuona ni nini maana ya sadaka. Tutafahamu pia mifano ya watu wa Mungu ambao katika Biblia wamekuwa wakitoa sadaka, na walitoa sadaka za namna gani na kwa wakati gani, na ni mahali gani ambapo Mungu aliwaelekeza kwenda kutoa, na ni kwa nini walitoa kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tutakwenda kuangalia ni namna gani sadaka inaweza ikabadili maisha ya mtu, ni kwa namna gani sadaka inaweza ikaleta mabadiliko. Tutaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tutaangalia mifano halisi ya maisha tulionayo kulingana na ambavyo Roho Mtakatifu atatusaidia. Amen. Unaweza ukafungua Mwanzo 22 na ule mstari wa pili. Mwanzo 22 na ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unayeandika, unaweza ukaandika nini maana ya sadaka. Sijajua kwa yule ambaye hana cha kuandika anaweza kakalili, ila sijajua atakalili kwa muda gani. Bwana Yesu atusaidie. Sadaka ni nini? Sadaka ni kitu chochote atoacho mwabudu kwa mwabudiwa wake. Kitu chochote ambacho mwabudu hutoa kwa mwabudiwa wake kwa lengo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi mwabudiwa wetu ni nani? Ni Mungu. Sisi ni waabudu. Kwa tunapokuja nyumbani mwa Bwana tunakuja na sadaka, tunakuja na fedha, tunakuja na mali, tunakuja na mazao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni sadaka tunapeleka kwa mwabudiwa wetu ambaye ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Hapa tunaona wakati baada ya dunia kuwa imeumbwa, baada ya dunia kuwa imekuwa created na Adamu akawa ameumbwa, Mungu akampatia Hawa na baadaye wakapata watoto, wakampata Kaini, wakampata Abeli. Sasa ikafika siku ambayo Kaini na Abeli walipaswa kwenda kwa Bwana, lakini ili kwenda kwa Bwana walipaswa kwenda na sadaka mikononi mwao. Ndipo Biblia inatuonyesha kwamba Kaini alikuwa ni mkulima wa mazao. Kwa hiyo katika kuvuna kwake akachukua mazao ya ardhi akapeleka sadaka kwa Bwana. Hivyo hivyo na Habili naye alikuwa ni mfugaji. Biblia inatueleza kwamba alichukua wazao wa kwanza wa wanyama wake, wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama akapeleka sadaka kwa Bwana. Biblia inatuonyesha kwamba Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Maana yake ni nini? Akamkubali Habili na sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona nini? Tunaona kwamba sadaka waliopeleka ni mazao. Mwingine alipeleka nini? Alipeleka wanyama na sehemu zilizonona. Huo ni mfano. Ukifungua pia Warumi 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye maana. Warumi 12 mstari wa kwanza anasema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatuonyesha kwamba mtu anaweza kawa hana pesa, hana mali, lakini akajitoa kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, unaweza ukakuta kanisani hapa Mtu anakuja, anafika, anafanya usafi. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya usafi, anapanga vitu, anafanya arrangement ya vyombo, anafagia, anafuta viti. Wewe unakuja unakaa, lakini hujui ni nani alifanya vile. Yeye hana mali, lakini aliutumia mwili wake kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbali na hapo, kumtumikia Mungu na kuishi maisha takatifu, kufanya mwili kuwa hekalu takatifu la Mungu, umejitoa kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia vizuri inasema kwamba sadaka ni nzuri pale mtu atoapo kwa moyo wa kupenda, bila kulazimishwa wala kukumbushwa wala kufanyiwa namna yoyote ile ya kushawishiwa. Ile ndiyo sadaka ambayo Mungu hupendezwa nayo. Endapo utatoa sadaka yako kwa kushawishiwa, kwa kulazimishwa, kwa kukumbushwa, si njema sana na haivutii, bali utoe sadaka kwa moyo wa kupenda. Maana yake nini? Kwa mfano leo ni Jumapili, jana Jumamosi ulipokuwa nyumbani ulijua kwamba leo Jumapili niko na ibada. Nini ulifanya? Nilichukua sacrifice yangu, nikaomba, nikamwambia Mungu, hii hapa ni zaka yangu, hii ni sadaka yangu ambayo Mungu, kesho nina ibada, ninakwenda kukuabudu. Ninatamani kupitia sadaka hii Mungu ninayoiandaa kwa ajili yako ukapokea ikafanyike kibali machoni pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewana? Naweza nikawa ninaenda spidi, lakini mtanisamee kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Kutoka 25 mstari wa pili, neno la Mungu linasema, Kutoka 25 mstari wa pili, Kutoka 25 mstari wa pili nasema, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Hapa Mungu alikuwa anazungumza na Musa, anamwambia hivi, nenda kawaambie wana wa Israeli, nenda kawaambia kwamba wanitwalie sadaka, lakini katika ile sadaka ambayo watanitwalia, moyo wao upende kufanya vile. Hakuwalazimisha kwamba kuwapa komandi kwamba nenda uambie kwamba watakiwa watoe sadaka muda fulani nitakuja kupokea. Aliwaambia hivi, nenda uambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka. Mbali napo akasemaje? Akasema hivi, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Sema kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Manake ukija kutoa sadaka lakini hujapenda ni sawa sawa na umetoa umetupa. Yaani ni bora hata sijui ungefanyia nini, lakini kwa sababu umetoa bila kupenda haijafanyika kibali kwa Mungu. Mungu anavutiwa na sadaka pale moyo wako umefanya kile kitu kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ndugu zangu, atakiwa ile kitu kimoja. Usifanye vitu ili watu wakuone au ili upate sifa mbele za watu. Fanya vitu, fanya ibada yako ya sadaka iwe njema mbele za Mungu ili upate thawabu kwake. Lakini ukifanya kwa ajili ya watu, Biblia inatueleza kwamba hautopata thawabu mbele za Mungu wa mbinguni. Lakini ukifanya kwa ajili yake na kwa ajili ya utukufu wake yeye, utapata thawabu. Amen. Haleluya. Fungua Mathayo 6. Mathayo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, angaliani msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mstari wa pili, basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuonyesha kwamba tunapofanya ibada yetu ya sadaka, tusifanye ili watu waone. Tufanye kwa ajili ya Mungu wa mbinguni, tupate thawabu kwake. Kwa maana nikwambie ndugu yangu, hata ukitoa mitilioni mabilioni ili watu waone, hamna mtu ambaye anaweza kukubariki au kukupa baraka, ila Mungu mwenyewe ndiye anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angalia moyo, angalia kiasi gani ulicho nacho, angalia ni aina gani ya sadaka. Anachokiangalia, umetoa kwa moyo wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Fungua Marko 12, Marko 12 41 mpaka 44. Marko 12 41 mpaka 48 inasema, Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Sikiliza, akasema hivi, akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Sikia Yesu alivyoambia wanafunzi wake, akawaambia hivi, akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Unaweza kumchapia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatuonyesha kwamba walikuwepo matajiri wengi tena wenye pesa nyingi. Wakati wa kutoa sadaka ndani ya sinagogi, Yesu alikuwa akiwaangalia. Walienda na mabilioni, walienda na trilioni, walienda na mamilioni, walienda na malaki, wakatoa, wakatoa, wakatoa. Yesu anawaangalia wanavyotoa. Akaangalia, mwisho wa siku akaja yule mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Yesu akamwambia wanafunzi wake kwamba mnamuona huyu? Huyu ametoa vema na zaidi kuliko hawa wote waliotoa. Hivi nafikiri ni kwa nini aliwaambia vile? Yule mwanamke alikuwa ni maskini na alikuwa na kile kiasi, lakini sasa tutakiwa kufahamu kitu kimoja. Kama ni maskini na pesa aliyokuwa nayo ni ile tu, ile senti 2 ndo aliyokuwa nayo. Lakini katika ile senti 2 aliyokuwa nayo akaamua kwenye ile ile aliyokuwa nayo amtolee Mungu. Hivyo nafikiri ni kwa hali ya kawaida unaweza kufanya kitu kama hicho? Hawezi. Lakini alifanya vile kwa sababu alimpenda Mungu. Ndio maana Yesu aliona kwamba yule ametoa vema kuliko wengine. Kwa kama Mungu angekuwa akiangalia kiasi cha pesa au kiasi cha sadaka unaotoa, yamkini huyu maskini asingehesabiwa, lakini aliangalia, je, huyu anatoa kwa ajili ya nani na kwa nini ametoa vile? Shangilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine anakuja wakati wa kutoa sadaka anamwambia, hauna jela hapo, nisaidie jela. Hapana, ni bora hata ukae tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 17 ule mstari wa 9 mpaka 16 unasema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Kipindi kile Israeli ilikuwa na njaa. Eliya alilaani akamwambia, hamtopata chakula kwa muda wa miaka I think mitatu. Na wakati ule sasa njaa imezidi, Bwana akamwambia Eliya, nenda katika mji wa Sarepta, yuko mwanamke mjane ambaye nimemwagiza akulishe huko. Kwa hiyo alipokwenda akakutana yule mwanamke alikuwa akiokota kuni, kisha akamwambia nenda uletee maji kidogo. Lakini angalia anapoenda kuleta akamwambiaje, njoo na kipande cha mkate. Yule mwanamke akamwambia hivi, sikiza mwanamke alipomwambia akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe. Hamna kingine ndani, hamna kitu, hamna mchele, hamna nini, kila kitu hamna, imebaki tu unga kidogo na mafuta kidogo tu kwenye chupa, aende akapike ale yeye na mwanae. Lakini mtumishi wa Mungu anamwambia hivi, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini kabla ya kufanya yote nifanyizie kwanza mimi mkate mdogo uniletee, kisha ujifanyizie wewe na mwanao na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona kwamba yule mwanamke alikuwa na kiasi kidogo, lakini alipaswa akitoe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma Biblia vizuri inakuonyesha kwamba alienda akafanya kama Eliya alivyomwelekeza. Na unafikiri nini kilifuata baada ya pale? Hakuwahi kupungukiwa mpaka siku mini mvua inanyesha juu ya nchi ya Israeli. Kwa nini hakupungukiwa? Kwa sababu alisikiliza sauti ya Mungu na alisikiliza kile ambacho mtumishi wa Mungu alimwelekeza afanye. Hakuangalia nini alicho nacho kwa wakati ule, aliangalia anaambiwa neno gani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aliangalia kwamba ninafanya kwa ajili ya nani? Sifanyi kwa ajili ya, ninafanya kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Nasikiliza, baada ya kuwa amefanya vile, amempikia, neno Mungu linatuelekeza kwamba hakuwahi kupungukiwa mpaka siku mvua inanyesha juu ya nchi ya Israeli. Amen. Usiangalie umepungukiwa kiasi gani, usiangalie una nini, fanya kwa moyo wa kupenda ili Mungu avutiwe na wewe akuongezee zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiking'ang'ania hicho kidogo kitaisha na utabaki maskini, lakini kwenye hicho kidogo ulichonacho ukikitoa kwa uaminifu kwa Mungu, Mungu anakuzidishia. Hata kwa wale ndugu zetu upande wa pili gizani, wanapofika wakati wa kutoa sadaka yao, hawatoi sadaka tu ili mradi, wanatoa sadaka kwenye kile wanachokipenda ndicho wanachokitoa. Hawatoi kwa kile wasichokipenda. Kwa nini? Ukitoa kwa kile usichokipenda hawakipokei, wanataka kile unachokipenda. Kwa mfano, ukienda wachawi wenyewe wakati wa kutoa sadaka yao, Biblia inatuonyesha kwamba wao wanapokwenda kutoa hawatoi tu ili mradi, kwenye kile ambacho wanakipenda ndicho wanachokitoa, na wanapotoa ndipo Mungu wao anapendezwa nacho. Kama upande wa pili wanatoa wanachokipenda, sisi tutoe tusichokipenda? Je, ni nani aliye na nguvu kati ya Mungu wa giza na Mungu wa nuru? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu wetu ako na nguvu, ni lazima tutoe kwa moyo wa kupenda, tutoe ili yeye abarikiwe, na akishabarikiwa anatubariki na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapi mahali sahihi pa kutoa sadaka? Je, tumeshajua kwamba ni namna gani tunapaswa tutoe sadaka. Sasa ni wapi mahali sahihi pa kutoa sadaka? Watu wa Mungu takiwa ufahamu kitu kimoja. Kila madhabahu unayoiona iko na roho nyuma yake ambayo inaisimamia. Si kila madhabahu unapaswa kwenda kutoa sadaka. Kuna mahali ukwenda kutoa sadaka unajitengenezea matatizo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, nini maana madhabahu? Madhabahu ni mahali ambapo mwabudu hukutana na mwabudiwa wake. Kwa hiyo sasa nini kinatokea? Kama hii madhabahu inasimamiwa na Mungu wa mbinguni na wewe unaabudu hapa, maana yake ni nini? Wewe unakutana na Mungu wa mbinguni kwenye hii madhabahu. Na hivyo hivyo wachawi na waganga na washirikina nao wana madhabahu zao ambazo wanapeleka sadaka huko, na wanapokwenda kutoa zile sadaka wanakutana na Mungu wao kwenye zile madhabahu. Hivyo nini unatakiwa ufahamu kwamba unapokwenda kutoa sadaka inakupasa ufahamu kwamba unapokwenda kutoa sadaka utoe mahali ambapo Mungu anatamani utoe pale, si kwamba utoe pale ambapo wewe unataka. Nini manake? Utoe kwenye madhabahu unayoabudia. Amen. Amen. Waamuzi 6:25 inasema hivi. Waamuzi 6:25 inasema hivi: ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo. Hapa inatuonyesha nini? Gideon wakati anaambiwa na Mungu ili aende akaisaidie Israeli, anateuliwa kama moja kati ya watu ambao wataenda kupambana vita kwa ajili ya Israeli, kuwa kama kiongozi. Mungu akamwambia hivi, ili uende lazima uangushe madhabahu ya baba yako, kisha unitolee sadaka katika madhabahu ambayo utaniinulia. Kwa nini akamwambia atoe sadaka kwenye ile madhabahu ya baba yake? Kwa sababu kwenye ile madhabahu ya baba yake aliyekuwa ameinuliwa pale ni Mungu wa Baali. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 22 mstari wa pili nasema hivi. Mwanzo 22 mstari wa pili nasema hivi. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Hapa tunamwona Ibrahim baada ya kuwa Mungu amembariki mtoto wake Isaka uzeeni, hapo hapo Mungu tena anamwambia umtoe huyo mtoto mwanao, mwana wako wa pekee Isaka, umtoe sadaka. Na sasa sikiliza, alimwambia akatoe wapi? Si alimwambia umtoe sadaka wapi aende akatoe? Akamwambia hivi, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Hivi nafikiri ni kwamba haikuwepo milima mingine au kwenye ile nchi aliyokuwa anakaa Ibrahim kwa wakati ule hakupaswa kutoa sadaka pale? Ila alipaswa asikilize nini Mungu alichotaka afanye. Mungu alitaka aende kwenye nchi ya Moria, huko juu ya mlima mmojawapo ambao atamwambia atoe, ndipo pale ajenge madhabahu. Tunaelewana mahali pa kutoa sadaka? Wangapi ambao wanatoaga sadaka ili mradi tu, kila mahali anapoenda yeye anatoa? Kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi NMB, alikuwa ameokoka, anaomba sana. Siku moja Akaambiwa na rafiki yake, dada yangu, twende tukaabudu mahali fulani. Ile dada akaenda, kumbe kule anaenda kwenye makanisa ya manabii. Kwenye kutoa sadaka, Roho Mungu anamwambia yule dada, usitoe sadaka mtu wangu, usitoe sadaka mwanangu. Lakini wakati huo huo yule nabii amekaa mbele anasema hivi, yuko mwanamke mmoja hapo nyuma amevaa gauni la aina fulani, hajatoa sadaka, inakupasa utoe sadaka sasa hivi. Roho Mungu anamwambia usitoe sadaka, lakini yeye wakati huo tena nabii anamwambia toa sadaka. Roho mbili zinakinzana. Roho Mungu anamwambia usitoe sadaka, huku nabii anamwambia toa sadaka. Wale ushers wakafika pale, dada toa sadaka, nabii anataka utoe sadaka. Sababu ni mbele za watu, watu wengi wanamwangalia. Akasema basi isiwe shida. Akatoa hela akadumbukiza. Nini kilifuata? Yule dada alianza kuugua. Mwisho wa siku akabidi aache kwanza kazi. Akaugua, akaugua, akaugua. Mwisho wa siku akaanza kujiuliza, hivi nateseka kwa sababu gani? Nini chanzo cha hiki? Akaamua aanze kuomba, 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 kuomba. Roho Mungu akamwambia hivi, ile siku ulipoenda kwenye lile kanisa ukatoa sadaka pale, ulijipatanisha na ile madhabahu, na ile madhabahu na wewe hamuendani, ndio maana imeleta shida kwako. Si kila mahali pa kutoa sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Si kila mahali pa kutoa sadaka. Sasa tumeshaelewa kwamba ni wapi mahali pa kutoa sadaka. Ni mahali ambapo Mungu atakwambia kwamba toa hapa, na ambapo atakwambia toa ni actually ni pale ambapo unaabudia, pale ambapo mtumishi wa Mungu, kuhani, mchungaji anatamka neno juu yako na unabarikiwa. Maana yeye ndiye aliyeteuliwa kwa niaba ya Mungu duniani, na yeye ndiye anayesimama juu ya madhabahu ili Mungu amtumie yeye akuhudumie wewe. Amen. Amen. Sasa tuangalie kwamba sadaka ina nguvu gani? Sadaka inasababisha nini? Sadaka inaleta nini? Sababu ya kwanza kwa nini sadaka ina nguvu juu ya maisha ya mtu, sadaka inaleta upatanisho. Unaweza ukaandika, sadaka inaleta upatanisho. Ukisoma ile Warumi sura ya 5 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Hapa inatuonyesha kwamba kwa namna gani Mungu alitupenda hata akamtoa Yesu mwanaye ili kuturejesha sisi. Maana baada ya kuwa Adamu amemkosea Mungu, ile neema ya kuwa karibu na Mungu ilipotea. Sasa ili Mungu akae atupate sisi, aturejeshe tena, ilimbidi amtoe Yesu mwanaye awe sadaka kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye kumtoa Yesu ili awe sadaka, akasababisha upatanisho, tukawa na access kwake yeye. Kwa sababu before, baada ya kuwa Adamu ametenda dhambi, ili uweze kumfikia Mungu ni lazima kuhani aende apeleke dhambi zako, apeleke shida zako. Na pia anapoenda yeye mumfunge kamba mguuni, kwamba hata kama akiwa na dhambi akifia kule mumvute atoke. Lakini baada ya Yesu kuwa amekufa msalabani, akafa kama sadaka, akajitoa kwa ajili yetu, ndipo upatanisho kati yetu sisi na Mungu ukapatikana, tukapata ile neema ambayo hatukustahili. Sadaka inaleta upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya pili, sadaka inafanyika kama ukumbusho mbele za Mungu. Sadaka inafanyika kama ukumbusho. Kusoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4, na Mungu linasema, akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa nini zimekuwa ukumbusho? Kwa sababu alitoa kwa moyo wa kupenda. Alitoa ili Mungu apokee zile sadaka zake. Hakutoa ili watu waone, alitoa ili Mungu apokee na aweze kufanya mabadiliko. Ndipo malaika akamwambia kwamba sadaka zako na sala zako zimefika kwa Mungu na zimefanyika kama ukumbusho. Na sadaka inapofanyika kama ukumbusho, hata maombi yako utakayoomba wakati hauna sadaka, zile sadaka zinafanyika kama kukumbusha Mungu kwamba mkumbuke huyu mtu alitoa kwa ajili hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Ndipo Mungu anakujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya tatu, sadaka inaamua hatima. Inaamua hatima juu ya maisha ya mtu.
Kwa namna gani sadaka inaamua hatima? Ukisoma Yohana 3:16, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hatima yetu before Yesu hajafa ilikuwa hatuwezi kukutana na Mungu, hatuwezi kuonana naye direct, hatuwezi kupatana naye, ilikuwa lazima asimame mwingine niaba yetu sisi. Lakini baada ya Yesu kuwa amekufa msalabani, akasababisha hatima yetu ikabadilika. Nini maana? Kwamba kila atakayempokea, kila atakayemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake atapokea uzima wa milele. Kwa hiyo kupitia sadaka ya Kristo, kufa kwake, hatima yetu ikapatikana, tukapata uzima wa milele. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pia ile Wafalme, yule mwanamke wa Sarepta, kupitia kutoa kile kimkate kidogo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Eliya, hatima yake badala ya kufa kwa sababu ya njaa ilibadilika, akaishi kwa shibe. Akaishi kwa nini watu wa Mungu? Kwa shibe. Kwa sababu gani? Alitoa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, alitoa kwa imani, alitoa kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatima yake ikabadilika kutoka kufa, kutoka mauti mpaka kuelekea uzima na chakula cha kutosha. Amen. Sadaka inaamua hatima. Ndio maana kuna wakati unasikia watu wanasema makongamano makubwa, nakwambia makongamano ya wanasema hatima juu ya maisha ya vijana. Kwenye yale makongamano wanaambia sasa ni wakati wa kutoa sadaka kwa ajili ya kuombea hatima yako. Kwa nini? Ile sadaka inaenda kusimama kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya nne, sadaka inaleta ulinzi. Inaachilia ulinzi juu ya maisha ya mtu. Ukisoma Malaki sura ya 3 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaka unayotoa kwa imani kwenye 10% kwa kitu ambacho Mungu amekubarikia, Biblia inaonyesha kwamba Mungu anaachilia ulinzi. Anaachilia nini watu wa Mungu? Ulinzi. Anaachilia ulinzi kwamba hata adui akitaka kugusa biashara, kazi, familia, ndoa, watoto, masomo na kila namna kitu ambacho unajishughulisha nacho, Mungu anaachilia ulinzi, adui hatugusa. Kwa sababu gani? Amesema hivi, kwenye kile ambacho atakubarikia utoe 10% tu. Amen. Sababu ya tano, sadaka inaleta baraka. Ukisoma pia Malaki 3:10 inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hapa inaonyesha namna gani mtu anapotoa sadaka yake ya zaka, Mungu anaachilia baraka juu ya maisha yake. Anapotoa kwa uaminifu sadaka, iamini ile zaka kamili. Sio kwamba umepata 20,000 unatoa 1,000. Hiyo sio zaka kamili. Zaka kamili ni ile kwenye kile ambacho Mungu atakubarikia utatoa 10%. Kwa mfano, umechukua mkopo wa 500,000, ukaenda ukafanya biashara ukapata 900,000, ukafanya mahesabu ukapata 900,000, ukatoa mkopo 500,000, ukabaki 400,000. Kwenye ile 400,000 10% ya ile faida 40,000 ndio zaka. Watu wengine wanajichanganya, wanafanya hivi, kwenye mkopo anatoa tena 10%. Mungu hajakubarikia, ule ni mkopo umepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Fahamu hilo. Msio mnatoa 10% kwenye mkopo. 10% kwenye kile ambacho atakubarikia. Sadaka inabadili taarifa. Watu wamekuzoea kwa namna fulani, lakini kupitia sadaka, kwa uaminifu wako, Mungu anaweza kubadili taarifa. Ukisoma Wafalme 17:14, neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitakwisha, hata pale mvua itakapokuja juu ya nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka inabadili taarifa. Watu wengi wamekuzoea unatembea kwa mguu, watu wengi wamekuzoea unapanga panga, lakini siku moja ukiamua ukasema hivi, Mungu, ninauanza mwaka, ninapoanza huu mwaka ninatamani ninapomaliza mwaka huu nimalize nikiwa nina nyumba yangu. Ninaambatanisha haya maombi na hii sadaka. Mungu wa mbinguni alivyo mwaminifu, anaachilia neema kwenye kile ambacho wewe umekikusudia kwa utukufu wa jina lake. Amen.
Amen. Ni kwa nini? Anachokitaka utoe kwa moyo wa kupenda, utoe kwa ajili yake, sio kwa wengine, kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho kabisa nipende kuhitimisha kwa kusema hivi. Watu wa Mungu, duniani huwezi kupata bila kutoa. Ukweli uongo? Huwezi kupata bila, hata Mungu mwenyewe ili kutupata sisi alibidi amtoe. Kama Mungu alimtoa mwanae ili akupate wewe mwanadamu, wewe ni nani upate bila kutoa kwa ajili yake? Mimi nakuapia hutokuja kupata mpaka siku unaingia kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutokuja kupata hata kule kwenye giza, kule kwenye giza kule, ili wakupe neema au wakupe msaada wa kuwa tajiri, ni lazima utoe kitu fulani. Ni lazima utoe. Kwa nini utoe? Ili wao nao wapate faida kwenye kile ambacho wewe umetoa, nao wakubariki, wakupe kwenye kile ambacho nakitaka. Huwezi kupata bila kutoa, sahau kabisa. Ili pia upate baraka ni lazima utoe kwa ajili ya Mungu. Kama mwanamke ambaye ametamani mume wako anaenda kwa mganga, anamwambia mganga hivi, bwana mganga, mimi nina shida na mwanaume huyu. Kwa mfano mwanaume anaitwa, isiwepo jina humu, anaitwa Juma, na mimi nili jina humu alimo, anaitwa Juma. Anamwambia mganga, mimi nataka huyu mwanaume awe wa kwangu, lakini ameoa. Anachokifanya ni nini? Anamwambia nenda ulete mbuzi mweusi mwenye doa jeupe katikati, nenda ulete na kuku wawili, afu uje. Anaenda anachukua analeta. Hivi nafikiri vile vitu anavyoleta ni nini? Zile ni sadaka anapeleka ili apatanishwe na ile mizimu na zile roho za kule zimsaidie kwenye kile anachokitaka. Kama watu wa duniani wanafanya vile ili wapate vitu, wewe ni nani usifanye ili Mungu akubariki? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani na kwa bidii na kwa kumwamini Mungu na kwa moyo wa kupenda, tukimtolea Mungu tutabarikiwa. Unaweza kufunga macho yako.